Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanahabari, tumewaalika na kuwaita katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na Shekhe Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kuwaarifu Waislamu na wananchi wote kwa ujumla kwamba insha Allah tunatarajia Idi ya mwaka huu wa 2023 sawa na 1444 Hijiria inaweza ikaangukia ima tarehe 21 au tarehe 22 ya mwezi wa 4, ima tarehe 21 au 22 wa mwezi wa 4 wa mwaka wetu huu. Na hiyo ni kwa sababu ya mazingatio ya kisheria kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni muingie katika mwezi wa Ramadhani kwa kuuona mwezi, lakini vile vile mfungue kwa kuuona mwezi. Kwa hiyo utakapotoka basi tutaswali Idi siku inayofuata, na kwa mahesabu ya haraka haraka ni moja kati ya siku mbili hizo, 21 tarehe au 22. Kwa maana hiyo basi, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania pamoja na Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, tunawatangazia kwamba Idi kitaifa mwaka huu itakuwa hapa mkoani kwetu Dar es Salaam. Tutaswali swala ya Idi asubuhi kama kawaida saa 1 katika msikiti wa Mfalme wa Sita, makao makuu ya BAKWATA pale Kinondoni. Waislamu wote tunawaalika tujumuike pamoja pale tuje kuswali swala yetu ya Idi, lakini vile vile tutafuatia na baraza la Idi siku hiyo hiyo saa 8:30 pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam. Vile vile shime alaikum, sote tujumuike katika baraza la Idi pale, na tunatarajia insha Allahu taala mgeni rasmi atakuwa ni Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiyo tutakuwa mgeni wetu rasmi. Mje pale tushirikiane pamoja, lakini kama kawaida kiongozi mkubwa huyu atataka kuzungumza na Waislamu na wananchi wote kwa ujumla. Hivyo basi, kwa niaba ya Baraza Kuu pamoja na Shekhe Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, mimi Sheikh Walidi Alhadi Umar, Sheikh Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, niwatakie Waislamu wote na wananchi wote Idi njema, lakini pia wamalize mfungo wetu wa Ramadhani kwa salama na amani, na tuingie katika ibada ya Idi hali ya kuwa ni wenye furaha tele, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisaimi farhatani yafrahu bihima, mwenye kufunga ana furaha mbili ambazo anafurahi nazo. Furaha ya kwanza wakati wa kufungua, yani anapomaliza mwezi wa Ramadhani, lakini ya pili ni pale atakapokutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, atakapoyaona malipo yake ambayo kwamba hakuna anayeweza kuyapigia hesabu isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Haya ndiyo mafupi tuliowaita hapa. Tunaomba muwafikishie umma kwa ujumla wake ili yafuatiwe. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum. Correct? Short and clear. Kwa jamani, kuandika maneno mawili tu hayo.